Kwamba bwana wa Afrika hawapati, sijui huko kwenye joto sijui kitakufa. Ni the same thing, hata Ulaya pia kuna baridi. Kwamba na kwenye baridi na chenye nacho ni mazingira ambayo si sana, chenye kinaweza kuwa kina sizi pia. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ingawa ni point, ni kweli kwamba mazingira yakiwa super kabisa kwake kinakuwa na ufanisi mkubwa zaidi, lakini si kweli kwamba kutokana na joto la Afrika basi hakitoleta shida. Kwa sababu ndivyo hivyo baridi la Ulaya kisingeleta shida, hiki kinaleta shida.
Kama kuna athari zozote za kisaikolojia kwa mtu ambaye ametengwa, ambaye yuko wapi kule?
Isolation.
Isolation, karantini.
Kwenye karantini.
Yuko kwenye karantini, kama kuna athari zozote za kisaikolojia na yeye binafsi achukue hatua gani ili kuepuka hizo athari, lakini pia jamii mara baada ya kumaliza huo muda wake wa karantini.
Kwanza kabisa jibu ni ndio. Lakini pili ni kwamba si ya moja kwa moja. Kwa sababu karantini inayotolewa ni siku 14, ni wiki 2. Kwa kawaida mwanadamu wiki 2 bado hajafikia hatua ya kupata tunaita breakdown. Ingawa kwa binadamu sisi ni tunaitwa social being, sisi ni wajamaa. Yaani ni mtu, mwanadamu ni kiumbe anahitaji mwenzake, anahitaji kuzungukwa. Kwa hiyo lazima kutoka kuna athari fulani, kutoka kuna upweke fulani. Lakini tunategemea hayo madhara yasiyo ya kudumu. Kwa sababu si ya kitu cha moja kwa moja. Kwa hiyo hicho kitu ni lazima kitatokea tu. Kwa sababu routine imebadilika. Hauzururi tena, huendi tena baa ulipokuwa umezoea kwenda, hukutani tena na wale uliozoea kukutana nao. Lazima kuna namna fulani itakurudisha nyuma, lakini si kwamba itakupa madhara ya kudumu.
Sawa.
Na namna pekee ya kuweza kwenda nayo ni kukubali kwamba ni muda mfupi na kuna vitu vya kufanya vipya. Unaweza ukapata hobi mpya. Vitabu vipo. Simu sidhani kama tunaporwa, simu siku hizi amekuwa rafiki yetu mzuri. Kwa unakaa kwenye simu. Sidhani kama TV hazipo, TV zipo. Kwa hivyo tunaweza kuvifanya. Sana sana tutakutana na watu.
Sawa. Kitu kingine ambacho nadhani ni cha mwisho, nataka kufahamu kuna faida zipi za watoto kupimwa kabla ya kurudi shule?
Watoto kwanza, na jibu swali jingine ambalo hujaliuliza.
Nashukuru.
Kuna swali nauliza sana, watoto wapate, watoto wapate. Watoto wanapata, lakini madhara yake ni madogo zaidi kwa sababu kinga ya watoto ni nzuri. Umuhimu wa kupima watoto ni ili kuzuia usambaaji. Kwa bahati mbaya maradhi yanasambazwa zaidi na watu ambao wana dalili ambazo si mbaya sana. Ndio shida inayotokea Italy, kwamba wenye nguvu ambao wanaumwa lakini wanadunda ndio wanaosambaza kupeleka kwa wazee. Ni muhimu sana kupima watoto kwa sababu inawezekana wao ndio wakaja wakawa ndio chombo kizuri zaidi cha kusambaza haya maradhi, kwa sababu hawaumwi sana na wanaweza kuwa wanaambukizana sana. Kwa hiyo ni rahisi kwa wao wakirudi shuleni kwenye makundi kuambukizana, ingawa ikawa imerudisha nyuma juhudi ambazo zimefanyika za kuzuia maradhi yasisambae. Kwa hiyo wanaweza kawa ndo chanzo. Kwa hiyo kupima ni lazima. Tanzania sijui, Tanzania bado hatujasema, ila najua Japan na China watoto hawawezi kurudi shule bila kuwa na cheti cha kuonyesha kwamba wamepimwa na hawana maambukizi.